Na mtazamaji, karibu tena moja kwa moja katika taarifa yangu ni kwamba je, mwanamke ni tabia au ni mali? Ndio masuala ambayo wengi wanajiuliza swa siku hizi ambapo wanawake wengi hawajaolewa ama hawapati wachumba kwao kutokana na pengine wanadaiwa kwamba wana mali nyingi kuwashinda. Je, mimi nilikuwa na mali nyingi kukushinda, itaathiri uhusiano wangu mimi na wewe hasa katika ndoa au katika uhusiano wa kimapenzi majumbani kwetu? Ndio swala ambalo mwenzangu Mashirima Kapombe anajadili katika taarifa ifuatayo.
Kuimarika kwa mwanamke ni jambo ambalo lilipiganiwa kwa miaka mingi na sasa wanawake wanaweza kuimba nyimbo za shangwe kuwa ndoto yao imetimia. Katika miji mbalimbali, sio vigumu kuona wanawake wakiendesha magari ya kisasa waliojinunulia wenyewe na wale walio na mavazi ya kisasa ambayo wengi wanadai wamezitolea jasho.
This is a woman who loves herself. There's something anajifanyia yeye mwenyewe, doesn't have to depend wholly on someone.
Fikra za Kiafrika zimesisitiza kuwepo kwa mwanamke nyumbani akisafisha au kupika, huku mume akitolea jasho mahitaji mengine ya nyumba. Lakini sasa baadhi ya wanawake wanasema ni jambo la kujivunia kumpata mwanamke mwenzake akifanya kazi kwa bidii katika eneo lolote aliko, iwe ni hospitalini au ofisini. Lakini kwa baadhi ya wanaume, mwanamke aliyeimarika sana huenda akasahau majukumu yake nyumbani.
Ni poa dem akiwa na pesa, lakini sasa naye akiwa na pesa anaona ni kama ni independent. So like yeye hataki kudepend, hataki kusikiza hizi vitu kidogo kidogo, heshima.
Wenye hawana kazi, wenye wana kazi, kuna wenye wanaheshima na kuna wenye hawana heshima.
Hata hivyo, japo maoni haya huenda yakatofautiana kati ya wanawake na wanaume, baadhi ya wazee wanasema mwanamke kuwa na kazi na pesa sio hoja. Aidha, cheo cha mwanamke hakipaswi kutumiwa kama kisababu cha kukwepa majukumu ya nyumbani.
Hata kama wewe mama umepewa wadhifa pengine fulani, hata kama wewe ni rais katika nchi, lakini unapofika nyumbani kwako unakuwa wewe si rais tena mbele ya yule mume wako na familia yako.
Msichana akiwa amezaliwa kwa boma nzuri ni mpaka awe na mawaidha ya kuwa vile amelewa anakaa hivyo.
Swala la kutegemea mfanyikazi wa nyumba sana pia kumekashifiwa na wanaume na wanawake ambao wamelitaja kama la kivivu lililo na hatari kubwa zaidi kwa familia.
Chakula cha mume wako hasa kile anachokipenda lazima ukipike wewe mwenyewe. Na utafute nafasi ya kukuwa ujue mume wangu apenda chakula hiki na uweko tayari wewe kumpikia.
Na huku hoja hii kuhusu athari za kuimarika kwa mwanamke katika ujenzi wa familia ukiendelea, mwanamume mmoja alitoa mtazamo tofauti ya umuhimu wa kuzingatia uchumi katika enzi hizi kabla kuoa.
Afadhali ule ako na pesa tusumbuanage juu ya pesa kuliko ule tena hana. Sasa huyu pia anasumbua na tena pia hana.
Je, ni mali au ni tabia inayoonyesha mwanamke anayeweza kuwa mke nyumbani? Katika maisha ya sasa, kila mmoja, iwe ni mwanamke au mwanamme, anajizatiti kuweza kujisimamia maishani. Na huku wanawake walioimarika wakilalama kuwa wanaume wa kuwaoa wameadimika, huenda wapo, lakini wana uoga wa kutangamana na wanawake wanaojimudu. Je, nani amekosa kuwajibika? Mashirima Kapombe, KTN leo Jumamosi.